Hapa asubuhi ya leo ni kuwajulisha mabadiliko machache yaliyotokea ndani ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kufuatia uteuzi uliofanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli kuwapandisha vyeo na kuwateua manaibu kamishna na makamishna wasaidizi waandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hivyo basi, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Afande Tobias Andengenye amefanya mabadiliko katika safu yake ya makamanda wa mikoa RFOs kama ifuatavyo. Naibu Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Fikiri Sara aliyekuwa kamanda wa mkoa wa Dodoma sasa anakwenda kuwa mkuu wa kitengo cha usalama dhidi ya moto makao makuu. Naibu Kamishna Maria Kulaya aliyekuwa mkuu wa viwanja vya ndege anakwenda kuwa mkuu wa kitengo cha mipango, utafiti na takwimu makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Dodoma. Naibu Kamishna Kenneth Komba aliyekuwa kamanda wa mkoa wa Arusha anakwenda kuwa mkuu wa chuo cha zimamoto na uokoaji. Naibu Kamishna Hamisi Lutengo aliyekuwa kamanda wa mkoa wa Kilimanjaro anakuwa mkuu wa kitengo cha ugavi makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Naibu Kamishna Happiness Shirima aliyekuwa kamanda wa mkoa wa Pwani anachukua kitengo cha usafirishaji na mawasiliano makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kamishna msaidizi mwandamizi Hamis M. Teremkeni aliyekuwa mkuu wa kiwanja cha ndege Dodoma anakuwa mkuu wa kitengo cha Internal Monitoring and Evaluation makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kamishna msaidizi mwandamizi Mohamed S. Jihad aliyekuwa mkuu wa kitengo cha mkuu wa mkoa kwa makao makuu anakwenda kuwa mkufunzi mkuu wa chuo cha zimamoto na uokoaji, kifupi tunaita CI, Chief Instructor. Wengine ni kama ifuatavyo. Kamishna msaidizi mwandamizi Yusuf Semtana anakwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kamishna msaidizi mwandamizi Athman Basuka anakuwa kamanda wa mkoa wa Kilimanjaro. Kamishna msaidizi Athman Basuka, nairudia kwamba anakwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, maana yake tunaita kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kilimanjaro. Kamishna msaidizi mwandamizi Taki Nguzo anakwenda kuwa kamanda wa mkoa wa Pwani, ambapo ameshafanyiwa mabadiliko. Kamishna msaidizi mwandamizi Abdara A. Maundu anakuwa kamanda wa mkoa wa Dodoma. Mrakibu msaidizi Jenifa Shirima anakuwa kamanda wa mkoa wa Kinondoni. Dar es Salaam tumeigawa katika mikoa mitatu, ni mkanda maalum. Kwa hiyo kuna Temeke, Ilala na Kinondoni. Kwa hiyo yeye anaenda kuchukua Kinondoni. Mabadiliko haya ni ya kawaida, ni katika kuongeza ufanisi na kusogeza zaidi huduma kwa wananchi, ikiwemo kusimamia elimu kwa umma ili ifike. Maana tunasema moto hauna kinga na kinga yake ni elimu, na tunataka elimu ifike zaidi ili Watanzania ifike wakati tuseme Tanzania bila majanga ya moto inawezekana, na tunaamini inawezekana kupitia hili. Hayo ndiyo mabadiliko machache ya makamanda wa mikoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo yametokea hivi karibuni.